Ni kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.
Ni saa 3 siku majira Afrika Mashariki. Hujambo na karibu kwenye kilele cha habari za Wito. Jina langu ni Jacob Mwendo. Miongoni mwa taarifa tulizokuandalia ni pamoja na muungano mpya wa Azimio la Umoja One Kenya Party na baadaye hisia mseto za wananchi baada ya kukomeshwa kwa mchakato wa BBI na Mahakama Kuu. Tuanze na taarifa kwenye ulingo wa siasa ambapo kinara wa ODM Raila Odinga na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka wamekubaliana kuubatiza muungano mpya wa siasa na kuupa jina ambalo litawezesha kuingia Ikulu. Wakihutubia wanahabari baada ya kikao chao kwenye hoteli moja jijini Nairobi, makatibu wakuu wa vyama tanzu vya Azimio la Umoja walibainisha kuwa muungano huo utajulikana kama Azimio la Umoja One Kenya Alliance.
Sana Profesa, viongozi wote wa vyama mbalimbali ambao wako hapa leo. Mimi kwa sababu wanasema mimi ndio mwenye harusi, sitakuwa na maneno mengi, ila kwanza kuchukua nafasi hii kushukuru viongozi wa One Kenya Alliance kwa kuonyesha ule moyo wa ujasiri na patriotism ya kuweka kwamba kumekuweko na tofauti pale nyuma kati ya vyama hivi, haswa katika muungano wetu wa NASA, lakini wanavyosema Waswahili, wakosanao ndio wapatanao. Leo hii nashukuru sana dadangu Shakila akiwa katibu mkuu wa chama cha Wiper, yeye mwenyewe amesema hakuna makasiriko, si mumesikia? Sasa nataka na hakuna madanganyiko, na nafurahi sana ndugu yangu Wambua hapa, tumeshafanya handshake na wawa, tunaenda kutembea pamoja. Ukituona katika uwanja tutakuwa tunatembea mimi, Shakila na Wambua. Hiyo ndio squad yetu sasa kuanzia leo kama kikosi cha yes, kama kikosi cha Azimio la Umoja One Kenya Alliance. So mine is really to salute our leaders both in One Kenya and in Azimio, that they have shown statesmanship, that in fact all of us recognize that there is an existential threat facing this country. I can assure you, and I was speaking to my brother Senator Wambua, if indeed we were to allow the scourge that is rearing its head to visit our great nation, that same plane that would be carrying Sifuna to exile will have Senator Wambua inside.
Haya yakizidi kuendelea, katibu mkuu wa KANU Nick Salat alieleza kwamba watampa kiongozi wa kikosi hicho Raila Odinga uungwaji mkono unaohitajika ili aibuke mshindi kwenye uchaguzi wa urais Agosti 9.
On behalf of my party KANU, we're here to announce the formation of Azimio la Umoja One Kenya political party, whereby it's taken a long road to get us where we are, and we are happy to get here to say from here going forward, we are now going for the real politic. From the boardroom, we're moving on to now actualize this formation of these partner members who have decided to work as a team for the betterment of this country. And from here, we will speak with one voice, we will act with one objective, and we will give our team leader the necessary support, and our team leader here being the Right Honorable Raila Amolo Odinga, the necessary support to actualize, to push him to the presidency of this country against that which we all know, the other side, which we all know, and I repeat, we all know it will be a total, total risk to the people of this country to empower that other side to handle the lives of everyday Kenyans. So I say that we are here to really move as a team now. Forget about the past. We've come a long way, and now we are solidly behind our team leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Huku haya yote yakiendelea, kinara wa ODM Raila Odinga anatarajiwa kuandaa kampeni ya siku 2 katika eneo la Bonde la Ufa ambayo ni ngome ya kisiasa ya naibu rais William Ruto. Kulingana na taarifa kutoka kwa sekretarieti ya kampeni ya Raila, Kiongozi huyu wa ODM amepanga misururu ya mikutano na mazungumzo katika eneo hilo lenye utajiri wa kura.
What a pleasant afternoon to witness the giving birth of Azimio One Kenya Party. This is the greatest thing that has happened in this country. As the host of the first day of a serious political rally in West Pokot tomorrow, I want to welcome on behalf of Kenya Union Party, on behalf of Pokot Nation, on behalf of my party leader, Honorable Professor Lonyangapuo, we want to invite our next president, the fifth president, Raila Amolo Odinga, tomorrow, and his colleague, Principal, His Excellency Kalonzo Musyoka. So mimi nasema Wapokot tuko tayari kupokea mtoto mbichi ambaye tarehe 9 mwezi wa 8 tunaenda straight nayo na hiyo mtoto State House. Hiyo ni mtoto ni.
Kwa sasa tuungane na ripota wetu Elvis Ambani ambaye atatupa hisia mseto za wananchi kutoka maeneo tofauti baada ya kukomeshwa kwa mchakato wa BBI na Mahakama Kuu.
Siku moja baada ya mahakama ya upeo kutoa uamuzi kwamba shughuli ya utekelezaji wa mapendekezo ya BBI haikufuata sheria, viongozi mbalimbali kutoka maeneo ya magharibi pamoja na wakazi wameshabikia hatua hiyo na kusema ni wakati mzuri wa kuweza kuheshimu uamuzi wa mahakama ya juu na hawana pingamizi yoyote, licha kuwa kuna baadhi ya wale ambao wamehisi kwamba huenda walisinywa na walikuwa wanatarajia kwamba mapendekezo ya BBI yangeweza kuruhusiwa na kuendelea. Lakini kando na hayo yote tisa kumi ni kwamba Wakenya wengi wameweza kushabikia uamuzi wa mahakama na kusema ni wakati ambapo kila mmoja wa taifa hili anafaa kuheshimu uamuzi huo na kukubaliana na matokeo ya mahakama ya upeo.
When we win as Azimio coalition, we shall initiate the process through the correct steps without involving the executive, so that it can be a mwananchi driven, a Wanjiku driven constitutional review. There were loopholes here and there, and we've learned from our mistakes. And when you learn from a mistake, you perfect it next time. So after winning the election, and I'm sure Raila Amolo Odinga is going to be the president, we shall perfect the process of constitution making and we'll advise mwananchi how and we'll guide him on how to carry out the exercise so that we seal all the loopholes. We want Kenya to produce a prime minister so that we divide power equally amongst all the tribes. It has been president and deputy president coming from two communities only. The rest of the communities in Kenya, they feel left out of government.
Ndio iwe funzo kwa hawa mabeberu ambao wako hapa ya Afrika, ati mtu anaweza amuka asubuhi asema anataka kubadilisha katiba. Ukimuuliza ni kwa nini anabadilisha katiba, hatuambii, anatuambia mimi nimeona tubadilishe, lakini mwananchi wa kawaida maisha yake haibadiliki. So wasitudanganye. Hii Supreme Court inafaa ionyeshe hawa the top leaders kwamba sheria ni msumeno, inakata wakubwa na wadogo.
Naam, msikilizaji, ni hayo kutoka upande huu wa mahakama ya upeo, nikiripotia kilele cha habari za Wito. Mimi ni Elvis Ambani.
Kwa sasa natamatisha kilele cha habari za Wito awamu ya saa 3 usiku. Habari hizi utazipokea mitandaoni, wavuti www.witomedia.co.ke. Vilevile kwenye mtandao wa YouTube utazipokea kama Wito Media Group. Kwa heri kwa sasa, jina langu ni Jacob Mwendo. Alamsiki.
Ni kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.